Likamkataa, wakajua wanamuua, kumbe ndio wanatimiza kusudi la Mungu. Wakajua wanamkomoa, kumbe wanakomoa watoto wao. Ndio maana Pilato lina akili nyingi, likasema damu yake iwe juu ya nani? Wakasema iwe juu yetu na watoto wetu. Yaani unajipalia makaa ya moto, halafu umesahau unayemuua ni nani? Mungu hafi, huwa hafi, kwa sababu Yesu anasema nitakwenda kutiwa mikononi mwa wenye dhambi, wataniua, siku ya tatu nitachomoka tena, nitachomoka tena siku ya tatu. Wayahudi wakasema Mungu ana akili, manabii wamekufa, mitume wamekufa, Musa amekufa, unajifanya wewe ni nani? Akasema kabla Musa hayuko, Ibrahimu hayuko, mimi ni niko, ambaye niko hapa leo. Ukifungua moyo, Bwana ataingia ndani yako, atafanya makao, atatembea na wewe, atakulinda uingiapo utokako. Utasikia hofu wakati wa usiku. Ni Mungu mwenye nguvu, mfalme wa ajabu, atakaa ndani yako, atakupa amani. Anasema nampa mpenzi wake usingizi mzuri. Yaani Mungu anasema nimekuposa kwa damu ya thamani. Hivi unajua maana ya posa? Yaani ziko posa ambazo pesa ukimpa mzazi inaisha. Petro anasema tumenunuliwa kwa damu. Hiyo ni damu ya thamani, hata ungechukua dhahabu dunia nzima huwezi kufananisha nayo. Ndio maana Biblia Yohana kisiwa cha Patmo anasema mbinguni ni jiji la dhahabu, tena lina lulu safi. Waizi hawataingia kwa sababu watatamani kuiba kwenye mali za Mungu alafu wakashindwa. Hilo.